Yanga leo imeichapa mabao 2-0 Marumo Gallants kutoka kule Afrika Kusini katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika CAF na kutangulia mguu mmoja katika fainali ya michuano hiyo. Kufuatia mabao hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema hongera Yanga kwa ushindi katika mchezo wenu wa raundi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la shirikisho CAF Federation Cup. Nawatakia maandalizi mema kwa mchezo wenu wa marudio raundi ya pili, muendelee kuiheshimisha nchi yetu. Hamasa yangu inaendelea. Na hapo tunamwona mchezaji wa Yanga akiwa ameshika fedha za Rais Samia Suluhu Hassan ambazo zimekabidhiwa mara baada ya mchezo huo kukamilika dakika 90 pale katika uwanja wa Benjamin jijini Dar es Salaam. Sasa Rais ameahidi kwamba bado fedha zipo, kwa hiyo Yanga waendelee kuongeza juhudi, na hapo Yanga leo amejishindia kitita cha shilingi milioni 20. Ikumbukwe kuwa Yanga imejipatia mabao mawili katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza katika uwanja wa Benjamin pale jijini Dar es Salaam, na mabao hayo kufungwa na mchezaji kiungo Stephane Aziz Ki dakika 64 na winga Bernard Morrison dakika ya 90, zile dakika za nyongeza. Yametosha kuifanya Yanga kutangulia mguu mmoja ndani katika fainali, kwani inahitaji ushindi au sare katika mchezo wa marudiano utakaopigwa Afrika Kusini Mei 17 mwaka huu ili kutinga fainali. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa Yanga kufika nusu fainali ya michuano ya CAF katika mchezo wa leo, ilionyesha kucheza kwa ubora na mbinu licha ya kwamba kipindi cha kwanza kilimalizika kwa suluhu. Hii ni Ako TV, endelea kusubscribe, like pamoja na kushare.